Elimu ya unyunyiziaji viwadudu na matumizi bora ya vinyunyizi yaendelea kutolewa na Balozi wa Pamba Mheshimiwa Aggrey Mwanri.
Ukichukua hili kopo hapa, ukichukua huu mfuniko hapa, huu mfuniko unaonekana una kitu kiko kama mkuki, waonyeshe kuna kitu kinaitwa seal. Hii hapo unaiona, angalia usije kwenda kule ukaenda ukauziwa wewe utomvu wa papai, wakakuuzia rangi inaitwa rubi alaki, wamechanganya na dawa kidogo kule. Chunga, soma hiki kikopo, kimeandikwa Kinyantuzu, Kisukuma na Kiswahili na Kiingereza. Tafuta lugha ambayo unaelewa vizuri, soma hapa maelezo yake. Hata kama umesahau miwani, mchukue binti yako, kijana wako atakusomea. Unamimina hiki hapa, kina milizi 100. Ukitumia bomba kama hili tunalotumia hapa, utakwenda kupiga migongo mitatu. Kwa kimoja hiki hapa unacho, hii dawa inaitwa Benzi Attack, ina miezi 100. Wewe utakachofanya hapa, gawanya kwa tatu, unapata 33, 33, 33. Maana yake nini? Katika eka moja, wakati pamba yako ikiwa changa, utatumia migongo mitatu hapa. Sasa migongo mitatu unaipata pataje? Nozo iliyoko hapo ni nozo ambayo inatoa dawa yako au sumu yako kama mvuke. Hii hapa kikopo chote hiki utatumbukiza kule ndani baada ya kuweka lita 2 mle. Lakini kuna nozo leta ile nyingine ambayo imekaa hivi. Kuna nozo nyingine hapo ambayo tundu lake ni kubwa. Nozo hii hapa, na wananchi wengi mmezoea, mnaifahamu hii, si mnaifahamu wazee? Nozo hii hapa ni pana. Hii ndiyo ambao unazungumza habari ya migongo mitatu. Hii hapa inayotoka kama mvuke, tunazungumza habari ya mgongo mmoja, lakini utakapochukua kichupa hiki utamimina chote mle ndani. Huyu kadogo aliyeko hapa anatumia betri, anaitwa Ulva negative, anaitwa Ulva positive, na majani anaitwa Ulva negative. Ukienda ukitumia huyu kadogo hapa anaingia lita 5. Utokaji wake ni kama mvuke. Naye pia ukichukua dawa hii utamimina yote humu ndani, unamimina mle, inaingiza kule ndani. Kwa hiyo utakuwa na haja ya kupima, na nitaeleza vizuri zaidi. Nozo nyingine nazo nitazielezea vizuri zaidi. Kuna nozo nyingine hapa imenyoka kama mkuki. Hii nozo haifai. Hii nozo ni kwa ajili ya korosho. Hii nozo unayoona hapo mwananchi, hii nozo ni kwa ajili ya matiti ya ng'ombe na kwa ajili ya kuosha ng'ombe wale wenye mastitis na kadhalika. Hii haifai. Unatikisa. Unaona eh? Kwa nini? Natafuta upeo mpana zaidi wa kuchanganya na lita 14 zilizobakia.
Naye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kwimba Bi Happiness Msanga ameshiriki kutoa elimu hiyo, akawa na haya ya kusema.
Tuchukue nafasi hii kushukuru sana kwa darasa ambalo unatupa. Pamoja na kuwa umekuwa balozi wa pamba, lakini kwetu umekuwa mwema. Yaani haipiti mwaka, kila msimu lazima tumuone mara mbili mara tatu. Na mwaka jana pamoja na changamoto ya hali ya hewa, lakini elimu yako ilitusaidia sana. Mashahidi, watu waliuza pamba kwa kujidai kwa kilo 2000, anaamua leo nipeleke sokoni au nisipeleke. Tunakushukuru sana, na tulipata pamba nyingi kwa sababu pia na ya elimu uliyoitoa. Mimi kwa niaba ya wananchi wenzangu wa Kwimba tukushukuru kwanza kwa hilo. Lakini la pili, wakulima wenzangu, tuzingatie sana ushauri wa wataalamu. Tumezoea kuona mzee wa sukuma ndani hapa anasema juu chini, juu chini. Mwingine nadhani ni burudani, lakini ni somo linafanyeje? Linapita. Lakini pia pamoja na hii elimu inayotolewa hapa, niwaombe sana, tumefungua shule, madarasa yapo mengi ila watoto hawapo. Sasa kabla hatujaanza kufanya ile msako wa nyumba kwa nyumba, niwaombe sana, kama una mtoto nyumbani, Jumatatu aende shule. Madarasa yapo, viti vipo. Maana sisi enzi zetu tunasoma ulikuwa unawahi tofali ukae darasani. Lakini saa hizi kiti kipo tena kipya na meza ipo na walimu wapo na madarasa ni mazuri mna madirisha ya vioo. Sasa Mungu atupe nini jamani? Niwaombe sana sana wazazi tushirikiane, wapelekeni watoto shule.
Balozi wa Pamba amefanya ziara ya siku 3 wilayani Kwimba ambapo Amelenga kuwafikishia wananchi elimu ya matumizi bora ya viwadudu na vinyunyizi. Katika ziara yake ameambatana na wajumbe wa kamati ya ufuatiliaji wa matumizi ya viwadudu na vinyunyizi.
Kwa majina naitwa Protas Henry, ni mjumbe wa kamati ya usambazaji wa viuadudu pamoja na vinyunyizi. Kamati hii imeundwa na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe Mbunge, ina jumla ya wajumbe 10. Majukumu yetu kimsingi ni ya kufuatilia usambazaji wa viuadudu pamoja na vinyunyizi kutoka maghala ya bodi ya pamba ambayo yako Mwanza na Shinyanga hadi yanapofika kwa wakulima. Fanywa na wataalamu wetu wa Ukiruguru katika mashamba madarasa pamoja na baadhi ya mashamba ya wakulima, na imethibitika kabisa kwamba wadudu wanakufa iwapo utapulizia kwa kutumia taratibu, mabomba sahihi, na hiyo kazi tumeshajiridhisha nayo. Lakini jukumu kubwa jingine la tatu ni kuhakikisha kwamba hivi viwadudu pamoja na vinyunyizi kwa maana ya mabomba yanafika kwa mlengwa ambaye ni wakulima, na hapa katikati tunadhibiti vitendo vyote vya wizi, udokozi, ili kuhakikisha kwamba hivi viwadudu pamoja na vinyunyizi vinafika kwa mlengwa ambaye ni mkulima. Rai kwa wakulima ni kwamba hawatakiwi kununua hivi viwadudu pamoja na vinyunyizi kwa sababu vimeshalipiwa na serikali, wao watavipokea kwa njia ya ruzuku. Kwa hiyo wavitumie kwa njia sahihi, ikiwa lengo ni kunyunyizia zao la pamba. Lakini pia tunawaomba pale ambapo watabaini kwamba kuna viwadudu ambavyo vinauzwa katika maduka ya pembejeo au ya vinauzwa kwenye magulio pamoja na minada, basi watoe taarifa kwa mamlaka husika, kwa wakuu wa wilaya wa maeneo husika, kwa watendaji wa vijiji, kwa watendaji wa kata au kwa maafisa kilimo au hata kwa wajumbe wa kamati hii, ili hatua ziweze kuchukuliwa kulingana na makosa ya wahusika ambayo watakuwa wameyatenda.
Wananchi nao hawakubaki nyuma, wakaishukuru serikali kwa kuwaletea balozi wa pamba.
Nashukuru kwa mafundisho haya mazuri. Nia yako ni kuinua wakulima watoke hatua walionayo kwenda hatua nyingine, ila tunaahidi kwa kabisa wote ambao tumehudhuria hapa, endapo tutayafuatilia mafundisho haya kwa msimu mwingine ujao, tutafanya vizuri zaidi. Mungu awabariki.
Nimejifunza mengi, nimeelewa kumbe shamba darasa ndo linatuletea mafanikio wakulima. Kwa hiyo kwa msimu mwingine tutajitahidi kulima kama ulivyotufundisha.